Unachoogopa kumshirikisha mmeo kitu gani? Eh? Yaani wewe unanifanya niamini kwamba wewe na Dr. Salim lazima mlikuwa mna mahusiano.
Hapana shangazi, mwanaume kaniweza.
Nenda polisi kamripoti. Eh? Watakapomkamata ndio atataja mtoto yuko wapi.
Kufanya hivyo nitampoteza mtoto wangu moja kwa moja shangazi.
Hivi unafikiri mumeo akija kugundua unamficha jambo kubwa kama hilo, eh? Atakuamini kweli?
Tafanyaje sasa shangazi?
Sasa nisikilize. Hutakiwi kumwamini mtu yoyote na usimfiche chochote mmeo. Kama yule dokta wa kike na yeye ni lao moja, utajuaje? Eh? Na yeye dhamira yake ni kuvunja ndoa yako. Na kama utamkubalia kwa ajili ya mtoto, hilo tatizo lingine umeliongeza. Umenielewa?
Mke wangu, kesho nina vikao viwili muhimu sana. Naomba nilale mapema. Nimechoka kweli kweli.
Wewe pumzika. Mimi kuna kazi jikoni nakwenda kumalizia.
Yaani pamoja na kutumia dawa, lakini bado maumivu hayajanipungua kabisa. Yaani nimeona nirudi ili niweze kujua unanisaidiaje.
Pole sana mpendwa wangu, ila ninachokuomba unatakiwa ujitahidi sana, kila baada ya mwezi huwa unakuja kwa ajili ya kufanya.
Kwa nini umenidanganya dokta?
Kijana, hebu kaa chini tuzungumze. Jazba zako haziwezi kukusaidia kitu chochote.
Unadhani na yale majibu ya huko niliyopata vipimo vyake vimekosewa?
Tafadhali kijana, usipayuke. Kaa chini, tutayazungumza.
Dada, hapa hakuna daktari. Huyu ni muuaji. Ameniaminisha kwa mtoto ambaye sio wangu kabisa.
Unaweza kutupisha kidogo tafadhali?
Dada, katika hii dunia usimwamini mtu yoyote hata kama ni mume wako.
Kusema ukweli, Mr. Tazas, nikwambie, kwa sheria za kazi zetu, kama hujaja na mwenza wako kwenye vipimo, hatuwezi kukuambia majibu ya ukweli, kwa sababu tunahofia unaweza kwenda kusababisha madhara kwa mtoto, mama au ongezeko la watoto wa mitaani.
Dokta, haja gani mimi ya kuja kupima D.N.A? Kulikuwa na haja gani hapa?
Kwani wewe ulijuaje kama mtoto sio wako?
Ni kupitia kwa dokta ambaye sio mwaminifu kama wewe.
Pole sana kijana, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhusu swala hili.
Bega kwa bega? Bega kwa bega ipi? Kama umenipa majibu ya uongo, leo utanisaidia mimi kupata mtoto wangu? Eh? Huwezi.
Ni kweli nilihofia kukusababishia wewe matatizo au ungeweza kujutia maisha yako yote.
I don't trust you anymore.
Don't worry, nitahakikisha tunampata mtoto wako.
Kulia sio mwisho wa suluhisho. Unachotakiwa ni kuumaliza huu mchezo.
Shangazi, nataka kupata mtoto wangu.
Unataka kumpata mtoto usiyemjua wa kazi gani?
Nataka kujua mwisho wa hii kampeni yake.
Kampeni yake akishinda, utampa jimbo?
Hata sijui nitafanya nini shangazi.
Akili kichwani mwako, chezesha karata zako vizuri.
Sio mtu wa kwanza kukutwa na hali kama hii. Tumekuwa tukisaidia watu wengi sana pale na kuwapa ushauri pale wanapokutwa na changamoto kama za kwako.
Unajua, nashindwa kuamini kabisa kama Chichi sio mtoto wangu.
Sio rahisi uweze kukubaliana na suala hili kirahisi namna hiyo, kwa sababu Chichi umemlea tangia akiwa mchanga, na zaidi ulimjengea upendo mkubwa sana kati yako wewe na yeye.
Nawezaje kumwamini Dr. Salim kama huyo mtoto aliye naye ni kweli ni wangu, wakati aliweza kumbadilisha mtoto wangu?
Unatakiwa utumie busara sana kuweza kujua kama yule mtoto ni wenu ama sio wenu. Kwa kipindi hiki unatakiwa utulize sana hasira zako, akili na ufanye udadisi kwa kina ili kuweza kubaini kama mtoto ni wenu au la.
Nawezaje kujua ukweli wa jambo hili?
Usijali, niko hapa kwa ajili ya kukusapoti kuhusu swala hili. Unajua, kunywa sana pombe sio kuweza kupunguza mawazo yako. Lazima tujue namna nyingine tofauti na pombe kabisa.
Una shida gani mume wangu? Uko macho mida hii.
Ah, hakuna shida. Nimelala tu, nimekosa usingizi. Nilikuwa nikitafakari familia yangu pamoja na ndoa yangu kwa ujumla.
Kuna shida?
Hapana. Nawaza Mungu alivyotujalia mtoto mzuri kama Chichi.
Katupa kabinti kazuri.
Sijui ikitokea akawa mbali na familia yake itakuwaje. Nawaza tu.
Kwa nini awe mbali?
Unajua, chini ya jua kuna maadui wengi sana. Wengine ni watu wako wa karibu, lakini wengine ni watu wako mbali. Tena wengine ni watu ambao huwezi kuwategemea kwenye maisha yako.
Atakuwa amejua nini kama Chichi sio mtoto wake?